Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Tuombe. Baba yetu mwema, mfalme wa mbinguni, lihimidiwe litukuzwe jina lako. Wewe utupaye kushinda, wewe utupaye kuinuliwa, wewe utupaye uzima, e Bwana. Tunakutukuza sana kwa sababu hata saa hii, e Mungu, ni matokeo ya upendo wako, ni matokeo ya neema yako. Tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ya upendo wako. Tupo hivi tulivyo Yesu ni kwa sababu ya neema yako. Tunakufurahia, tunakushangilia kwa kuwa wewe uko mahali hapa kutuhudumia. Watoto wako tumekuja katika madhabahu yako ya kimbingu, tukiunganishwa na madhabahu hii ya Ebeneza. Tunatamani kupokea ya kwako ya kimbingu, yale ambayo Roho wa Mungu umetuandalia katika ulimwengu wa roho, sasa ukayadhihirishe katika ulimwengu wa mwili. Maana hakika ninaamini umetuandalia yaliyo mema, nasi tunayapokea kwa jina la Yesu Kristo. Ni katika jina lako Yesu tuko hapa, utuhudumie. Fungua akili zetu, fungua masikio yetu, zibua masikio yetu, e Bwana, tusikie kama watu wafundishwao, wala tusiwe wakaidi, bali Mungu neno lako likapate kutuelekeza yaliyo ya kwako, na sio kutuelekeza tu, pia wewe kutuwezesha kuyafanya sawasawa na upendavyo wewe na sio kama tupendavyo sisi. Yesu Kristo, tuko mahali hapa sasa kupokea ya kwako. Tunajifunga unyenyekevu ili Mungu wewe ukapate kutuhudumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe, katika jina la Yesu, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tukialikwa kwenye harusi, nafikiri mmehudhuria harusi za hivi karibuni. Tukialikwa kwenye harusi huwa kuna kitu kinaitwa starter, si ndio? Eh? Starter. Nakielewa Mama Chale, starter. Starter maanake ni kile chakula cha mwanzo kinachotangulia kabla ya vyakula vingine vizito vizito. Kwa hiyo tunaanza na starter kwanza, si inatokea jamani, labda vijana mnaweza msijue sana, kwa sababu inawezekana hamuhudhurii sana kwenye maharusi, lakini kwenye maharusi kuna starter, na starter mara nyingi unakuta wameandaa mtori, yaani kitu laini laini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa muda huu, hebu tuanze na starter kidogo, na starter yenyewe ninatamani tusome Mathayo 18, Mathayo 18 mstari wa 20. Mathayo 18 mstari wa 20. Hii ndio starter yetu ya jioni. Mwambie rafiki yako kwamba hii ndio starter yetu. Hiki ndio kifungua kinywa cha jioni. Kwani hata tunapokuwa nyumbani, tunapokuwa makazini, si mara nyingi unakuta chakula kinaweza kikapita tu mfululizo, mara unakula karanga, mara unakula nini. Kwa hiyo kabla ya chakula hiki kizito tunaanza na starter. Mathayo 18 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo papo katikati yao. Nalipenda sana neno hili, nami nipo papo hapo. Kuna makabila wakisema hapo wanasema papo, si ndio eh? Wanasema papo hapo. Anasema wawili watatu wakikusanyika kwa jina lake, yeye yupo papo hapo katikati yao. Kwani hapa tuko wangapi sasa hivi? Tuko zaidi ya wawili, tuko zaidi ya watatu. Kwa hiyo maanake tuko wengi. Maanake wakiwepo wawili tu hao au watatu, yaani wamekutanika, wakawa wamekutanika kwa jina la Yesu, yaani maadamu wamekutanika kwa lengo la kuliitia jina la Yesu, ya kulitaja jina la Yesu mahali pale, anasema yani msiwe na wasiwasi, yaani kuna uhakika yeye yuko papo hapo katikati yao.
Kwa hiyo maanake Yesu yuko hapa papa katikati yetu, yuko kutuhudumia. Kwa maana hiyo, huyu unayemwona kwamba anaongea, huyu anatumika tu kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake huwa anatolea mfano, nasema hivi, kwa mfano sasa hivi si tuko hivi, alafu ukaambiwa ghafla Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu anaingia na anaingia kwenye usharika wa Ebeneza. Yaani hebu anza kupiga picha. Yaani mara tunapokea taarifa, yaani labda katibu wa usharika anatuambia kwamba Mheshimiwa Rais ameona aungane na ninyi kwenye ibada ya jioni leo. Kwa hiyo hivi sasa hivi tunamsubiri. Kwanza utaanza kujikagua umevaeje, si ndio? Eh? Yaani utaanza kujiangalia muonekano wangu mimi utaonekanaje mbele ya rais. Alafu kitu kingine cha ajabu ni kwamba hata tangulia rais, wanatangulia kwanza wafagia njia kuhakikisha mambo yote yako sawa. Maanake hapo inawaweka watu katika hali ya utulivu ya kumpokea rais. Sasa sembuse hapa yupo Bwana wa mabwana, yuko hapa hapa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maanake, yani unapokuwa kwenye ibada kama hii, yani usione kama uko mwenyewe. Yesu yuko hapa kutuhudumia. Unajua, mimi wanapenda sana nyimbo za Kiluteri. Kwa mfano ule wimbo ambao tunaingia huwa tunasema hivi: Mungu yupo hapa na tumsujudie, tumche tukamtumikie, yu pamoja nasi, nyamazeni wote tumwabudu Mungu wetu. Sasa ajabu, tukishaingia hapa, wakati mwingine tunaabudu tusichokijua. Hiyo ndio starter. Wakati mwingine nasemea, wakati mwingine inawezekana tukawa tunaabudu tusichokijua. Tumeimba Mungu yuko hapa, lakini unakuta mtu anatafuna Big G yuko kwenye ibada, na mwingine anajiself yuko kwenye ibada. Nimewaambia mpige picha. Kwa mfano Rais Samia angekuwepo hapa, si huwa mnaona wale watangulizi wake tena huwa wanasimama, anapepesa tu macho hivi, yaani wewe nenda tu kinyume haraka sana, utatolewa haraka mkuku mkuku, wala hatutakuona. Je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni, aliye muumbaji wetu, aliye mpaji wa kila kitu. Kwa hiyo tunapoingia kwenye ibada, yaani wewe jiachilie mwenyewe kwamba mimi nafsi yangu iko na Bwana. Kwa hiyo tunapoungana sasa, wawili watatu, sisi sasa tunaungana kwa pamoja katika kumwabudu Mungu, kusikia kutoka kwake, kushirikishana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Mungu ni roho. Sawa wapendwa, Mungu ni roho, lakini ili Mungu aweze kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili lazima atumie watu, lazima atumie watu. Tutaendelea kujifunza kadiri tunavyoendelea jinsi Mungu ambavyo anaendelea kudhihirisha upendo wake kupitia vitu, kupitia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo stata yetu ni kwamba unapoingia mahali hapa, yani mwangalie Mungu, yaani wewe ibada yako iwe na Mungu, akili yako ielekeze kwa Mungu. Na sidhani kama kutakuwa na muda hata wa kuchati na mwenzio, sidhani hata kama kutakuwa na muda wa kuongea nje. Tena ikiwezekana, iambie akili yako, akili yangu tulia kwa Bwana, moyo wangu tulia kwa Bwana, masikio yangu elekeza kwa Bwana, nisikie kama mtu afundishwaye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hiyo iko vizuri e, starter iko vizuri eh? Angalau sasa tunaweza tukaanza chakula chetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni neema sana kwamba tumeingia mwezi huu wa sita. Ni mwezi wa baraka kwetu, mwezi wa mafanikio makubwa na matumaini yetu, kwa sababu yale mema ya kwetu yanayofunuliwa kwetu ni ya kwetu na watoto wetu, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu na ya watoto wetu, lakini mambo ya sirini ni ya Mungu. Kwa hiyo lile neno la Mungu linalotoka katika kinywa chake ndilo la kwetu limefunuliwa. Kwa hiyo ruhusu moyo wako kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Tutakwenda kusoma neno ambalo ninaamini kwamba hata leo tukisema kwamba hivi nani aseme lile neno kwa kichwa tu, neno ambalo unalifahamu kwa kichwa, kwa kichwa ambalo unaweza ukalisema mstari, yani mstari kwenye Biblia ambao unaufahamu kwa kichwa, ambao unaweza ukausema pasipo kumung'unya maneno. Mama Chalo, unaweza ukasema, karibu.
Efeso 3:20.
Ndio.
Nasema hata
Basi atukuzwe.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mstari wa 21 anasema, naam, atukuzwe katika Kristo na katika kanisa, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo hata vizazi vyote vya milele na milele.
Amen. Asante sana. Nimelipenda atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vya milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Paulo aliwaandikia Waefeso. Mwingine, kumbuka lolote tu ambalo na karibu.
Zaburi 103. Moyo wangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vihimidi jina lake.
Amen. Asante sana. Moyo wangu umhimidi Bwana. Huyu Bwana ambaye ndiye Bwana tumemwongelea sasa hivi hapa. Mwingine, karibu mwalimu.
Nyakati wa Pili 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha mbele zangu na kuacha njia zao mbaya, basi nami nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi zao na kuponya nchi.
Amen, amen. Asante sana. Huyu ni nani anayeongea? Ni Bwana mwenyewe ambaye yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine? Haya, neno lingine ambalo tunalifahamu vizuri kabisa, Yohana 3:16. Si mnaweza mkasema eh? Kwa sauti.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima.
Amen. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Naomba tusome huu mstari leo, ni utangulizi wa kwetu, alafu tutaendelea. Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakati nasoma neno hili nikawa na tafakari, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Ina maana kwamba, na hapa anapoongelea Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu, manake ile kila mtu ukipigia mstari ndio ulimwengu. Ina maana kwa maneno mengine tungesema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda mtu. Mungu alimpenda mtu. Yaani wewe weka tu neno mtu, mtu. Kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda mtu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu huyo anayemwamini awe na uzima wa milele, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mtu. Yaani ninapoongelea mtu ni tofauti na tunaposema mwana wa Mungu. Si mnaelewa tofauti ya mwana wa Mungu na mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu ni yeyote, yeyote. Nakuomba samani, nakuomba kaka njoo hapa. Mtu ni yeyote. Kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda mtu. Kwenye Mwanzo, kwenye uumbaji, ukianzia ule Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 25, Mungu aliendelea kuumba vitu, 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 vitu kwenye ulimwengu, akaanza kuujaza ulimwengu, akaanza kujaza vitu, vitu kwenye dunia na nchi, akajaza, akajaza, akajaza. Lakini vyote yupo mtu ambaye tayari kwenye ulimwengu wa roho alikuwa kamili. Kwa hiyo Mungu akamwandalia.
Kuna siku nilikuwa naongea na mtu mmoja akasema, unajua hawa wanyama wote unaowaona hawa tunaowafuga asili yao ni porini. Nikamwambia sio kweli. Sio kweli kwa sababu gani? Kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 20 pale kabla ya kufika alipomuumba mtu, Mungu anasema hivi, Mungu akafanya akaumba wanyama wa mwituni na wanyama wa kufugwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kulikuwa na wanyama wa mwituni na wanyama wa kufugwa, lakini wakati anayafanya hayo, huyo mtu alikuwa bado hajadhihirishwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho mtu yule alikuwa dhahiri. Na ndio maana Mungu alikuwa anasema hey, inapendeza. Akimtazama yule mtu anaona kwamba huyu mtu atakifurahia, kia anasema inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu ndio huyo hapa. Hebu nyosha mikono baba, nyosha hivi kabisa yote miwili. Ehe, nyanyua kichwa chako. Mikono nyosha kabisa hivi. Ehe. Ehe. Huyu ni mtu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu kwenye huyu mtu, simamisha miguu yako vizuri kabisa ibada. Kwenye huyu mtu mnaona nini? Abe, kwa huyu mtu mnaona nini? Ningelikuwa naweza kuubeba msalaba nikauweka hapa, yaani ningelikuwa naweza nikaunyanyua ule msalaba pale mbele, yaani ule msalaba hauko copyright na huyu mtu, copyright na huyu mtu. Ina maana kwanza kwamba kabla ya uumbaji wa kumdhihirisha Mungu, kumdhihirisha mtu kwenye ulimwengu wa roho, Mungu aliuona msalaba kwanza, yaani ambaye ni Yesu mwenyewe. Yaani maanake msalaba kwetu ni nguvu ya Mungu, ni wokovu kwetu. Yaani ule mti wa msalaba ulifanyika kama kipitio kwa wokovu wetu. Kwa ina maana kwamba Yesu, Mungu wakati anaumba ulimwengu aliuona wokovu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu shusha mikono mwanangu. Haya, isitoshe umemwangalia huyu mtu, achilia mbali, hebu mwangalie hapa hapa usoni, unaona nini eh? Unaona nini? Yaani mtu ni alama ya wokovu kwa Mungu wetu, na ndio maana Mungu, yani hata mwanadamu alipoanguka, kakai mwanangu, hata mwanadamu alipoanguka, Mungu alikuwa hamtazami Adamu, alikuwa anaukumbuka ule wokovu, alikuwa anakumbuka ile nguvu ya wokovu ambayo amemuumbia mtu. Ndio maana neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, wokovu ni kwa kila mtu, kila mtu. Yaani pigia mstari kila mtu. Yaani ukijua hilo, hakika ninakwambia hutakuwa na mashaka na wokovu. Wokovu ni kwa kila mtu amwaminie Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Waebrania 11 mstari wa 3. Nitaomba tutaishia hapo, alafu nitaongea kidogo. Waebrania 11 mstari wa 3. Waebrania 11 mstari wa 3. Nami nasoma kwa jina la Yesu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mnaelewa hiki tunachokisoma? Lakini hebu tusome wote kwa sauti. 1, 2, 3, twende. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kule tumesoma kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Huko anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa. Twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa Kwa neno la Mungu. Maanake kama tunasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, na ndio maana kumbe alipoanza akaanza kumtengenezea mwanadamu mambo ya ulimwengu mazuri. Kwa maana hiyo, na ndio maana mtumishi mmoja anasema, yaani kama Mungu alimtengenezea mwanadamu mambo mazuri tangu mwanzo, alimwazia mambo mwanadamu mambo mazuri. Yaani wewe ambaye unaanza kumwazia mwanadamu mambo mabaya, hata nature tu inakushtaki, hata nature inakuhukumu, yaani asili inakuhukumu. Si ndio maana Biblia inasema kwamba alipenda ubaya, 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 kubarikiwa, yani alipenda kulaani, kubarikiwa kukawa mbali naye. Yaani huyu mtu ambaye Mungu alimpenda na akamtengenezea mambo mazuri, yani regardless, yani kwa vyovyote vile, kwa namna yoyote ile anavyoonekana kwa macho ya wengine, lakini kwa Mungu anauona wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata leo tubadilishe mtazamo tunapoongelea upendo wa Mungu, kwa maana kwamba hata kama ndugu yako amekukosea, yani hata kama unaumizwa kiasi kwamba moyo unataka kutoka, hebu mtazame, alafu uone msalaba wa Kristo, alafu mshangilie Mungu, useme naye huyu ni mtu wa Kristo, isipokuwa moyo wake unatumikishwa. Mimi nakwambia utasogea, yaani hutamweka mwanadamu kwenye moyo wako, kwa sababu katika jambo lolote. Kuna siku moja nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, nikamwambia hivi, yaani kama nimekaa hapa labda kwenye kiti, akapita mtu, aidha iwe makusudi au ni bahati mbaya au makusudi, akapita akawa anatembea akanipamia. Mimi niliyekaa aliyenipamia, ninatakiwa niseme samahani, inawezekana mimi nimekaa vibaya nikakusababisha umejikwaa. Akasema wewe mama Mazige nawe sasa unachanganyikiwa. Nikamwambia siwezi kuchanganyikiwa. Kwani mimi nikimwambia samahani, hata kama amefanya makusudi, kwa sababu mimi najua kabisa kwamba huyu mtu ameumbiwa kufanya mema, lakini tu pale ambapo moyo wake haujampa Yesu nafasi, ndipo ambapo sasa roho yake na moyo wake unatumikishwa anavyotaka. Nyie hamjawahi kuona mtu anakukosea alafu baadaye unakuta mwenyewe baadaye anasikitika sana. Na ndio maana Yesu alisema kwamba adui yako akikukosea, yani wewe mbariki, yani msilaani. Neno la Mungu ni kweli nasema usilaani, barikini tu, wabarikini wanaowaudhi, sio yeye. Mungu pale anamtazama, anamuona, anauona wokovu, anaiona nguvu yake. Yaani wewe ukipita barabarani, watu wote, vitu vyote ni watumishi wa Mungu, vitu vyote, watu wote ni watumishi wa Mungu. Yaani hapa wewe haunywi pombe, lakini ukapita ukamwona kuna mtu anayeitwa mtu amelewa, yuko chakari, yaani yule mheshimu, yule ni mtu Mungu anampenda, na maadamu anaishi kwenye dunia hii, mimi ninakwambia ipo siku tena anaweza akasimama akakutangulia. Kwa hiyo yani mheshimu kila mtu, kila mtu, kwa sababu huyo mtu Mungu anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Waebrania mlango wa 11 pale, nimefurahia sana huo mstari unaposema kwamba hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hivi tuna maana gani tunaposema dhahiri? Yaani si tunakiona hiki kiti hiki kiti kiko dhahiri jamani, si kila mtu anakiona na kila mtu anaweza akasema hiki ni kiti, hiki kiti kiko wazi, kiko dhahiri. Lakini huyu mtu unayemwona huyu mtu hakufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Huyu mtu ameanza kwanza kuumbwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani ndivyo maana huyo mtu unayemwona kwenye ulimwengu wa mwili hivi unavyomwona, yaani hakufanywa kwanza kwenye ulimwengu wa mwili, amefanywa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua, ndipo ambapo utajua kwamba huyu mtu Alifanywa kwanza kwenye ulimwengu wa roho, lakini aliposema na tumfanye mtu, akachukua udongo. Sasa hapo ndio alikuwa anaonyesha tu kwamba sasa tuende kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu kwenye ulimwengu wa mwili lazima aonekane. Sawa ndugu zangu, na kwa nini kinatudhihirishia? Kinatudhihirishia hicho kwamba huyu mtu tunayemwona, huyu mtu, yaani mimi unayeniona hapa, sikuanzia kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani pale ambapo mama yangu alituzaa sisi tuko mapacha. Mama yangu alipotuzaa, watu walipotuona wakatuona watoto, yaani pale sisi tayari tulikuwepo, yaani pale tumedhihirishwa tu kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho sisi tuko kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini nasema hivi? Na unajua wakati mwingine tunaposema Adamu aliumbwa, Adamu aliumbwa, wakati mwingine tunashindwa kuelewa. Lakini nilipokuwa nasoma neno hili nikagundua kwamba kumbe huyu mtu, na ndio maana Mungu kabla ya kusema sasa na tumfanye mtu, hivi vyote alikuwa anaviumba kwa ajili ya mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho alikuwa kamili. Akamuumbia wanyama wa kufugwa, akamuumbia bahari, akamuumbia mboga, akamuumbia mbegu za kila aina. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tunasoma huu mstari wa mwisho, lakini naomba tusome huu mstari wa Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili. Tunafafanua huu mstari wa kwa Waebrania kwamba vitu hivi vinavyoonekana yani havikufanywa dhahiri, bali vilianza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo yoyote tunayoyaona hapa duniani yanaanzia kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Si mmeona hiyo sura ya Mungu eh? Sura ya Mungu, tukianza kuweka sura ya Mungu ni kwa namna nyingi, kama ambavyo tumeona sura ya Mungu ni wokovu. Sura ya Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Si mmeona jamani? Yaani sura tu, picha ya mtu jinsi alivyo, msalaba tayari. Unajua wakati nilikuwa naangalia nikawa natafakari nikasema hata wakati ule walipokuwa wanamsulubisha Yesu ilikuwa ni rahisi kumpigilia kwenye msumari kwa sababu tayari mwili wake ulikuwa kama msalaba. Si ilikuwa rahisi, mkono huu weka huku, mkono huu weka huku, kichwa weka huku, wakamgonga, wakamgonga, miguu wakagonga, msalaba. Kwani lile jambo ina maana tayari kwenye ulimwengu wa roho tayari lilikuwa lilikwisha fanyika. Hivi unajua, wakati mwingine mimi wanajiuliza swali, hivi unafikiri kwamba Mungu alikuwa hajui hayo yote aliyokuwa anatendea mpaka Adamu anakosea mpaka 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 mpaka? Mungu Bwana ni Mungu. Mungu ni Mungu. Ili aitwe Mungu lazima ayadhihirishe mambo ya roho katika ulimwengu wa mwili, ili sisi tulio katika mwili tumwamini. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua kabisa, na ndio maana hata Mungu alipokuwa anamfinyanga huyo mtu aliona atengeneze kwa mfano wa msalaba, kwamba huyu mwanadamu lazima atapitia kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, siku ile Mungu alipomuumba mtu, anasema alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba. Siku ile alipowaumba alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alafu anaendelea kusema akawabarikia, akawaita. Naomba soma hapo, soma hapo. Akawaita jina lake Abe, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Sasa mbona Biblia tukisoma inasema kwamba Mungu akamfinyanga mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni Adamu, na sisi tunasema ni mbaba, si ndio? Lakini Biblia inasema siku ile Mungu alipomuumba mtu alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao Adamu. Ndio maana tunaitwa mwanadamu, awe ni mwanamke mwanamume ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume haya sasa anakuja tu kwetu, lakini Mungu hana jinsia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Kwa hiyo tunaona sasa huyu mtu kumbe alianza kuumbwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ili adhihirishwe awe dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili, na ndio maana tunasema nani atangulie? Akatangulia mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Akatangulia mwanamume ambaye ni kichwa cha kanisa, kama kichwa cha nyumba, kama ilivyo Kristo kichwa cha kanisa. Yaani kila kitu ni mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akatangulia Kristo Yesu. Kristo Yesu alipoondoka akatuachia Roho Mtakatifu, na alisema kwamba roho yangu nawaachia, nawaachia msaidizi. Ina maana kwamba Adamu alisema huyo ndiye ubavu katika ubavu wangu na nyama katika nyama yangu na mifupa katika mfupa wangu. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo ninachoongelea kwa habari ya mtu, Mungu anapoupenda ulimwengu, yaani pasipo kumwona mwanadamu huyu wa namna gani, mtu, upendo wa Mungu ni kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitambua hilo, ninaamini hautamdharau mwingine, hautamshutumu mwingine, yaani hata akikosea. Na ndio maana hata akikosea Yesu akasema msamehe hata mara ngapi? Mara saba, eh? 7 mara 70. Msamehe tu, kwa sababu ukimtazama tu unaona msamaha wa Yesu Kristo pale msalabani. Sina tosha jamani. Bwana Yesu asifiwe. Naona kwa utangulizi huu inatosha, lakini neno ambalo tuna somo ambalo kichwa cha somo nimesema hivi, mwanadamu. Si tumeshaona sasa mwanadamu manake tulipewa mwanadamu alipoumbwa, Mungu alipoumba mwanamume na mwanamke akawapa jina lao Adamu. Kwa hiyo sisi ni mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu huyu unayemwona ni dhihirisho la Kristo. Yaani huyu mwanadamu unayemwona ni dhihirisho la Kristo. Na ukitaka kujua kwamba ni dhihirisho la Kristo, ndipo ambapo unakwenda pia kwenye Yohana ile mlango wa kwanza, anaposema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na hakuna kilichofanyika pasipo yeye, lakini alikuja akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo ina maana kwamba Kristo, yani huyu mwanadamu unayemwona ni dhihirisho la Kristo, kwa sababu yeye katika uumbaji yeye ndiye neno. Sawa ndugu zangu, yaani kwa maneno mengine ningesema mwanadamu ni matokeo ya upendo wa Kristo, upendo wa Mungu. Mwanadamu ni matokeo ya upendo wa Mungu. Kwa hiyo maanake kama ni matokeo ya upendo wa Mungu, maanake tunategemea kuona mambo mazuri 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 kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaendelea na somo letu hili. Mwanadamu ni dhihirisho la upendo wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo naomba uende na ujumbe huu kwamba kumbuka tu kwamba ili wewe uendelee kupata wokovu, Mungu alikupenda akamtoa mwanawe pekee, lakini alimtoa mwanawe pekee baada ya kuona anguko la mwanadamu. Lakini tangu mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu aweze kuwa na hali ya uungu. Lakini kwa hiyo hata alipoona amepoteza hali ya uungu, Mungu hakuona sio kitu, ndio akamtoa mwanawe pekee ili huyu mtu amwaminie sasa aweze kuurudisha ule uungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tusimame. Tuna muda mchache, tuna muda mchache wa kumshukuru Mungu na dakika 23. Tuna dakika chache tumwambie Mungu asante kwa kuwa umenifanya kuwa wa thamani. Mwanadamu ni wa thamani, na ndio maana ukisoma neno la Mungu nasema mtu ni nani hata umwangalie, na mwanadamu ni nani? Mtu ni nani? Yaani umemfanya wa thamani kuliko jina lako mwenyewe. Wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jivunie kuwa mtu, jivunie kuwa mwanadamu, regardless umefanya nini, sema kwamba Yesu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende mbele za Mungu kwa maneno machache, mshukuru Mungu kwa jinsi alivyokuumba, jinsi anavyokupenda na jinsi ambavyo wewe ni matokeo ya upendo wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, liinuliwe litukuzwe jina lako Bwana kwa ajili ya matendo yako makubwa.
Wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu uliyejaa upendo. Hakika kwako kuna kila kitu, na ndio maana Mungu wewe Bwana unatujali, na hata leo umependa kuongea nasi kwa lugha rahisi, kwa lugha nyepesi, kwamba hakika unatupenda, unatupenda Mungu, na ndio maana kumbe kila wakati unatuwazia yaliyo mema, e Bwana, unatuwazia ya upendo wako, unatuwazia ya mema yako ya kimbingu ambayo Mungu uliandaa tangu asili, e Bwana. Nasi umetuweka duniani kufanyika ufalme na ukuhani kwa Mungu wetu, nasi kwa kuwa tunamiliki, e Bwana, unatufunulia haya ili tujue kwamba hakika Mungu unatuthamini, Baba unatupenda. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa kuwa Bwana, kwa neno lako hili e Bwana, utaendelea kufungua ufahamu wetu, utaendelea kufungua akili zetu ili tukufahamu upendo wako Yesu Kristo. Hata tunaposogea katika madhabahu yako kila wakati e Bwana, tutambue kwamba wewe ndiye Baba yetu na upendo wako kwetu ni dhahiri, upendo wako kwetu unatujali sana. Asante Bwana kwa kuwa wewe Mungu hutuachi wala hutupungukii. Kwa neno lako hili e Bwana, tunaamini kabisa Bwana utaendelea kutuhudumia, na kwa neno lako hili Mungu la utangulizi, ninaamini Bwana watoto wako waliokutanika jioni ya leo mahali hapa kukuabudu, kukutukuza Bwana, utaendelea kujidhihirisha kwao. Baba, utaendelea kuwatafakarisha Mungu, maana neno lako linasema kwamba itafika nyakati e Bwana, kwa kuwa wewe Mungu ni roho na waabuduo halisi watakuabudu wewe katika roho na kweli, na ndivyo ninavyoamini e Bwana, kwa neno hili Mungu utaendelea kutufundisha, utaendelea kutukumbusha kwamba sisi ni wa thamani, na ndio maana Yesu Kristo ulishuka ukafanyika mwili ukatuokoa, na kwa damu yako sisi tunahuishwa kila wakati, na kwa damu yako sisi tunatakaswa, na kwa damu yako sisi tunafanywa upya. Asante Yesu Mwokozi, asante kwa ajili ya mama huyu ambaye Mungu ulimpa nafasi na neema ya kuweza kupokea neno lako. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wa haki, na upendo wako kwetu ni wa dhati, nawe Bwana utaendelea kujifunua katika maisha yetu. Baba, neno hili ukaendelee kuliotesha ndani yetu, likaendelee kukua na likaendelee kufanyika mbegu na kuzaa sana, ili Mungu tukazae na kuongezeka na kukupa wewe utukufu na heshima, kwa sababu ni wewe peke yako wa kuinuliwa. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa ninaamini neno hili uliloliachilia kwetu jioni ya leo, e Bwana, limekwenda kuzaa matunda, nasi tumelipokea kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu Mwokozi kwa utendaji wako. Ni katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru, amen, amen. Naomba tumshangilie Mungu. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Yesu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa kuwa unastahili wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokwenda kutoa sadaka, tutakwenda kuimba wimbo wa kuabudu, lakini ninatamani tuombe kwa ajili ya sadaka, alafu na kuomba neema tutakapokuwa tunatoa sadaka, alafu tunatoka kabisa. Basi naomba tushirikiane kuomba neema, neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu.
You don't have to worry,
Amen.
and don't you be afraid.
Mungu awabariki.
Joy comes in the morning, troubles they don't.